Okay, tunajifunza leo jinsi ya yani app ambazo zinaweza zikakupa pesa mtandaoni kwa urahisi. Kwanza kuna hii hapa Getting Money for Message. Hii yani mtu akikutumia message unaweza ukapata hela. Yaani unaingiza hela jinsi mtu anapokutumia message afu then ndo unazitoa unazitumia kama kawaida. Kwanza unatakiwa na hiyo app inaandikwa Money Message. Hiyo hapo hiyo. Mfano mimi tayari nishaichukua hii. Kwa utachukua kama ni Play Store au anaza sehemu unapochukulia hizo nani yako hizo. Kwanza utai open namna hiyo. Jamani, nimesema app inaitwa nini? Inaitwa Getting Money. Hii hapa inayokucholea hii, sio kaenda kuchukua nyingine. Hii inayokucholea hii. Hii hapa hii ndo unaweza ukaitumia hii. Sasa utaifungua. Dhani hapa sijiunga. Lakini kama utaandika hapa namba yako ya simu. Ukishamaliza kuandika namba yako ya simu hapo utabonyeza hapo check, utabonyeza hapo. Ukimaliza hapo itakuletea nandi nyingine. Kwa hiyo utabonyeza hivyo, utaenda utamaliza. Ukimaliza itakuja ndani, itafunguka. Alafu sasa mtu akianza kutumia message ndo itaingiza pesa. Message moja 500 inategemea sasa message ina gani. Sio kama ya mtandao ndio utaangalia wao wenyewe, ila kama ya mtu 500 message moja. Kwa hiyo na app nyingine ni hapa inaitwa Zima Cash. Hii Zima Cash unaifungua namna hiyo, ni sehemu ambapo kwanza ukifungua tunapata dola 400 ambazo unaweza kuzitumia hizo dola 400. So unabonyeza hapa agree. So kwa sababu sina bando hapa ndio maana kwangu inakuwa ngumu kidogo, ila nipenda sana kumielekeza, ila najua tena. Kwa hiyo asanteni kwa kuangalia hapo. Kipindi kijacho tutajifunza zaidi na nitavifafanulia zaidi. Leo nimeacha na swali tu hilo.